بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد، وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تعالى: فذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون أم يقولون شاعر نتربص به ريب المنون قل تربصوا فإني معكم من المتربصين أم تأمرهم أحلامهم بهذا أم هم قوم طاغون أم يقولون تقوله بل لا يؤمنون فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون. الآيات. يقول الله تعالى، anasema Allah subhanahu wa ta'ala: fadhakkir, basi wakumbushe, fama anta bini'mati rabbika bikahin wala majnun, na hukuwa wewe kwa sababu ya neema za Mola wako ni kuhani wala majnun. Wama fama anta, hukuwa wewe bini'mati rabbika, kwa sababu ya kuneemeshwa na Mola wako. Pia tafaa tarjuma hiyo. Fama anta bini'mati rabbik, hukuwa wewe kwa sababu ya kuneemeshwa na Mola wako, bikahini, kuhani, wala majnunin, wala majnun, hukuwa wewe ni kuhani wala hukuwa wewe ni mwenda wazimu, kwa sababu eti umeneemeshwa kwa neema ya utume na kwa sababu hiyo ndio ukawa wewe ni majnuni au ni kuhani. La, fama anta bini'mati rabbik, na hukuwa wewe kwa sababu ya neema za Mola wako bikahinin, ni kuhani, wala majnunin, wala mwenda wazimu. Am yaquluna sha'irun, bali wao wanasema wewe ni mshairi. Am yaqulun, bali wao hivi wanasema shairun, wewe ni mshairi. Natarabbasu bihi raiba almanun, na sisi tunangoja kwake matukio ya zama ya muangamize. Raiba almanun zile hawadithu dahri almuhlika, matukio ya zama ambayo yatamuangamiza yeye. Am yaqulun, bali wao wanasema shairun, wewe ni mshairi. Natarabbas bihi, tunangoja na sisi tunangoja kwake raiba almanun, matukio ya zama. Almanun huwa almaut, tunasubiri kwake mauti, atakufa tu Muhammad na jambo lake litaisha. Wao ndio ambao walikuwa wakisema hivyo, Muhammad anatuletea mambo makubwa katika mji wetu, lakini haya ngoja tumngojee, kwa sababu ni mshairi kama walivyokuwa washairi wengine waliotangulia. Itafika wakati atakufa na jambo lake litaisha. Qul tarabbasu, waambie haya ngojeni. Qul tarabbasu, waambie haya ngojeni. Fa inni ma'akum min almutarabbisin, hakika mimi niko pamoja na nyinyi katika wenye kungojea. Fa inni ma'akum, hakika mimi niko pamoja na nyinyi, min almutarabbisin, katika wenye kungojea. Kama nyinyi mnangoja na mimi nangojea vile vile. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamnusuru mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam hatta tamma al-amr. Allah akamhifadhi mtume wake na akainusuru dini yake mpaka likatimia jambo la mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakafa wao na yakafa yale waliokuwa wakilingania. Akaishi mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka muda aliotaka Allah subhanahu wa ta'ala, na likatimia jambo lake likaendelea na mpaka leo. Mpaka leo jambo la mtume sallallahu alaihi wasallam lenye kuendelea, lenye kushamiri. Na wale wanaona ya kwamba Uislamu waliokuja nao mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utakufa, watakufa wao Na vitakufa vile walivyoviasisi wao, lakini Uislamu utaendelea kuwepo. Wanzuru hal yamutu wa tamutu da'watuhu, subirini, ngojeni mtazame, je, atakufa yeye na itakufa da'wa yake? Au annakum antum tamutuna wa tamutu muaradatukum, au nyinyi ndio mtakaokufa na utakufa upinzani wenu. Kwa hiyo fatarabbasu, Allah tabaraka wa taala anamwambia Mtume, qul tarabbasu, waambie haya ngojeni, fa inni ma'akum minal mutarabbisin, hakika mimi niko pamoja na nyinyi katika wenye kungojea. Am ta'muruhum ahlamuhum bihadha, bali zinawaamrisha wao akili zao kusema haya. Am ta'muruhum ahlamuhum bihadha, bali zinawaamrisha wao akili zao kusema haya. Am hum qaumun taghun, bali wao ni watu waliochupa mipaka. Am hum qaumun taghun, bali wao ni watu waliochupa mipaka. Am yaquluna taqawwalahu, am yaquluna taqawwalahu, bali yeye wanasema ameizua hii Qur'an, kwa sababu amri hapa ni munqati'a kwa maana ya bali, na maana ni kuwa bal ayaquluna taqawwala, bali yeye wanasema ameizua, yani ikhtalaqahu, kwamba Mtume صلى الله عليه wasallam ameizua hii Qur'an, ameitunga yeye, kama alivyosema wengine, inma yuallimuhu bashar, hakika si vingine anamfunza yeye Muhammad mtu, kuna mtu anamfundisha Muhammad aseme maneno haya. Am yaquluna taqawwala, bali je wanasema ameizua. Bal la yu'minun, bali wao hawaamini tu. Am yaquluna taqawwala, bali wanasema, bali je wanasema ameizua hii Qur'an. Bal la yu'minun, bali wao hawaamini tu. Falyatu bihadithin mithlihi in kanu sadiqin, basi na walete maneno mfano wake kama wao ni wakweli, au wakiwa wao ni wakweli. Falyatu bihadithin mithlihi, basi na walete maneno mfano wake, yanaleta maneno kama Qur'an. Wao si wanadai wewe ndio taqawwaltahu, umeivumbua umeizua hii Qur'an, kisha anta mithluhum bashar, wewe ni mfano wao, ni mtu. Tatakallam kama yatakallamun wa takhtub kama yakhtubun wa taqulu kama yaqulun, fa idha kunta mutaqawwilan lahu wa huwa min indik falyatu bihadithin mithlihi, لأن البشر يمكن أن يأتي بكلام يشبه كلام البشر الآخر، إذن فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين. بس نولete maneno mfano wake wakiwa wao ni wakweli, watunge na wao Qur'ani yao au maneno yao, waipe jina wanayotaka, lakini yafanane na maneno hayo, maneno hayo yafanane na Qur'an. Wafanye hivyo kama ikiwa wao ni wakweli. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameshawapa tahaddi na challenge nyingi katika Qur'an, lakini walishindwa. Aliposema subhanahu wa ta'ala, yaquluna iftarah, bali wanasema wao kuwa ameizua hiyo Muhammad. Qul fa'tu bi suratin mithlihi, basi waambie leteni sura moja mfano wake. Wad'u man istata'tum, na waiteni wale mnaowataka, min dunillahi, kinyume cha Allah, in kuntum sadiqin. Wameambiwa fa'tu bi suratin mithlihi, leteni sura moja tu mfano wake hiyo Qur'an. Wad'u man istata'tum min dunillahi, na muwaite wale mnaowataka kinyume cha Allah, in kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi ni wa kweli. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anasema yaquluna iftara, au bali wao wanasema ameizua Muhammad. Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul fa'tu, basi waambie leteni bi'ashri suwarin mithlihi muftarayat, leteni sura 10 mfano wake zenye kuzuliwa. Tungeni sura zenu 10 mfano wa sura za Qur'ani, muftarayat, zenye kuzuliwa. Wad'u man istata'tum, na muwaite mnaowataka muwafanye kuwa ni mashuhuda, muwaite mnaowataka kuwafanya kuwa ndio wasaidizi, min duni llahi in kuntum sadiqin. Bali Allah subhanahu wa ta'ala pia amewafanya tahaddi, anasema qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Waambie lau wakikusanyika majini na watu, qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Waambie wakiwa watakusanyika majini na watu juu ya kuleta mfano wa hii Qur'an, Hawataweza kuleta mfano wake, wajapo wakiwa baadhi yao kwa baadhi nyingine ni wasaidizi. Kwa hiyo faliyatu bihadithin mithlihi, basi na walete maneno mfano wake, in kanu sadiqin, wakiwa wao ni wakweli. Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, au wao wameumbwa pasi na kutokana na kitu. Am khuliqu min ghairi shay'in, au wao wameumbwa pasi na kutokana na kitu chochote. Am humul khaliqun, au wao ndio waumbaji. Am humul khaliqun, au wao ndio wenye kuumba. Wameumbwa pasi na kitu kutokana na kitu chochote, kwa maana wamejiumba wenyewe, au wao ndio waliowaumba wenzao na kuziumba nafsi zao. Am khuliqu min ghairi shay'in, au wao wameumbwa pasi na kutokana na kitu chochote. Am humul khaliqun, au wao ndio waumbaji. Lakini pia hamza hapa ina maana ya yani am kwa maana ya bali, itakuwa bal akhlaqu akhuliqu min ghairi shay'in, bali je, kusema bali wachilia mbali haya, je wameumbwa pasi na kutokana na kitu chochote? Am khuliqu, wachilia mbali haya, je wameumbwa min ghairi shay'in, pasi na kutokana na kitu chochote. Am humul khaliqun, au wao ndio waumbaji? Yani wameumbwa pasi na kuwepo muumbaji, au wao ndio waumbaji? Si hili wala hili, bali wao wameumbwa na wao si waumbaji, kwa sababu wote wao wamezuka. Na kullu hadithin, kila chenye kuzuka, la budda lahu min muhdith, hapana budi kupatikana aliyekizusha. Chochote chenye kuzuka hapana budi kupatikana aliyekizusha. Mwanadamu, kama ukiwa wewe sasa hivi una miaka 70, miaka 75 iliyopita hukuweko wewe, miaka 75 iliyopita hukuweko. Kama una miaka 70, 75 iliyopita hukuweko. Kama una miaka 80, 85, 82 iliyopita hukuweko. Kuwepo kabisa. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, hakika zimempitia mwanadamu sehemu katika zama hakuwa ni kitu chenye kutajwa. Kama una miaka 30, miaka 32 iliyopita hukuweko hapa duniani. Kama umezaliwa mwaka 88, mwaka 86 hukuweko wewe hapa. Mambo yalikuwa yakiendelea wewe huko. Hivyo hivyo rudisha nyuma. Sasa mimi nimezaliwa mwaka 50, 48 hukuwepo wala 45. Na dunia ilikuwepo na mambo yalikuwa yakiendelea na matukio yamehifadhiwa. Sema umri utakao. Lakini itafika wakati kwamba kuna kipindi wewe hukuweko. Sasa wakati wewe hukuwepo katika hii ardhi, haya, ni nani aliyekuleta hapa duniani? Nani aliyekuumba wewe? Ukidai kwamba umeumbwa na wazazi wako na wewe una watoto, je, watoto wako uliwaumba wewe? Na wazazi wako nao waliumbwa na nani? Tasalsul hii. Kwa bila shaka yuko aliyeumba, naye ni mmoja tu, Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi khalaqak wa khalaqa abaka wa ummak, ambaye amekuumba wewe na amemuumba baba yako na mama yako, wa khalaqa jami'a an-nas. Kwa hiyo huyo ambaye ndiye aliyeumba ndiye anastahili kuabudiwa peke yake. Huyo aliyeumba na akaandaa mazingira ya wewe kuja hapa duniani, yeye ndiye anastahili kuabudiwa peke yake na si mwinginewe. Maneno kama haya ukiangalia yamejaa hujja au hujaj qawiya na barahin ambazo mwanadamu mwenye akili ya kawaida, akili iliyosalimika, hawezi kutoka katika jambo hili, katika hujja hii. Hana majibu. Mwanadamu mwenye akili ya kawaida tu ambaye akili yake haijavurugwa na matamanio na shubuhat, akili yake iko sawa kabisa katika fitra, akiletewa hujja kama hizi hawezi kuzikimbia wala kuzikwepa, wala hana jawabu zaidi ya kusema kwamba ni Allah. Na ushahidi wa hilo, siku moja alikuja pale Madina bwana mmoja akiitwa Jubair bin Mut'im. Jubair bin Mut'im ni mtoto wa Mut'im ibn Adi. Jubair bin Mut'im ni mtoto wa Mut'im bin Adi. Mut'im bin Adi ndiye yule aliyempa nusra Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ametokea Taif, amepigwa kule Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam anarudi katika mji wa Makka. Aliyesimama kumnusuru na kumpa ijara, kumpa nusra alikuwa ni bwana mmoja akiitwa Al-Mut'im ibn Adi. Akasema mimi nitakunusuru wewe, ingia katika mji wa Makka. Akawaamrisha watoto wake wote wachukue silaha zao wamlinde Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaenda naye mpaka katika Kaaba pale.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kufanya tawafu. Mut'im na watoto wake wakawa wamesimama na ilinda Kaaba na mlinda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mara akaja Abu Sufyan akamuuliza yule Mut'im ibn Adi, aha, wewe amujirun am tabi'un, wewe ni mwenye kumpa nusra huyu au wewe wamfuata huyu ni mfuasi? Akamwambia mujir, mimi ni mujir, mwenye kumpa nusra huyu. Basi خلاص, idhan la tukhfar bil kha, idhan la tukhfar. Ndio hivyo, kama ndio hivyo ahadi haitavunjwa. Maadamu afanya ijara kwake yeye na kumpa nusra Muhammad, basi sisi tumekubali. Sasa alimkirimu Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa vita vya Badri. Miaka ikaenda mpaka ifika wakati wa vita vya Badri, Makuraishi wa Maka walipopigana Mtume sallallahu alaihi wasallam walishindwa. Sayuhzamu aljamu wa yuwalluna ad-dubur, kama alivyoahidi Allah subhanahu wa ta'ala, litashindwa kundi na watakimbia. Kwa hiyo wakashindwa watu wa Makka, Makuraishi wakauawa katika wao zaidi ya watu 70 na wakachukuliwa mateka takriban watu 70 katika washirikina wa Makka. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema maneno, akasema lau kana al-Mut'im ibn Adi hayya fakallamani fi haula'i natna lataraktuhum lah, lau angelikuwa yule al-Mut'im ibn Adi yuko hai akanisemesha mimi kuhusu hawa uvundo, hawa ni kunuka uvundo, anakusudia washirikina, akanisemesha kuhusu wao, basi mimi ningewaacha wao kwa ajili yake. Angekuja Mut'im bin Adi, pamoja na kwamba alikuwa ni mushriki, lakini akiniambia basi Muhammad, waache hawa jamaa zetu wa Maka, waachie, mimi ningewaachia. Sasa maneno haya yakawa yamezagaa, akayasikia Jubair mtoto wake, Jubair ibn Mut'im ibn Adi. Kusikia habari hizi akaja Madina, wa huwa mushrik, na hali yako yeye ni mushrik. Akaja Madina kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, akawa yuko msikitini. Kabla hajazungumza na Mtume sallallahu alayhi wasallam masala haya, akawa amekaa msikitini. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika salatu al-maghribi akapita akaisoma suratu Tur, akaisoma suratu Tur. Alipofika aya hii sasa ambayo tunaisoma sisi, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, alipoisoma aya hii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Jubair bin Mut'im bin Adi anasema kada qalbi yatir, ulikurubia moyo wangu kuruka, kupuruka. Maneno yalikuwa ni mazito nagonga tu katika moyo wangu mpaka kufika am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, qala kada qalbi yatir, ulikurubia moyo wangu kuruka. Limadha? Lianna hadhihi hujjatun mulzima la yumkinu an yatakhallasa minha ahad, ni hujja yenye kulazimu, hawezi kusalimika na kuokoka nayo yoyote. Akasema wa waqara al-imanu fi qalbi, ikatulizana imani katika moyo wangu. Ndio sababu ya yeye kusilimu, kwa sababu wao walikuwa wakifahamu uzito wa maneno na lugha ya Kiarabu ilivyokuwa na makana kwa wao na uzito wa maneno ya Qur'an, yakamuingia maneno yale, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Naweza kusoma wewe pamoja na kwamba ni mu'min Muislamu, kila siku radid aya hizo, lakini usifahamu chochote, unaona kama kawaida tu, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, bas. Lakini Jubair bin Mut'im bin Adi kada qalbuhu yatiru ووقر الإيمان في قلبه بهذه الآية، وسبب يا آية هي أم خلقوا السماوات والأرض، أو wao ndio waliumba mbingu na ardhi, bal la yuqinun, bali wao hawayaqini tu. Akafanya taraki sasa kwa uslub, ametoka kwenye jambo dogo akaenda kwenye jambo kubwa, intakala min al-adna ila al-a'la. Khalqu as-samawati wal ardi akbar min khalqi an-nas, kwa sababu kuumbwa mbingu na ardhi ni jambo kubwa sana kuliko kuumbwa watu. Kuumbwa watu ni jambo sahali sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Si kwamba ni jambo gumu kuna kuumbwa mbingu na ardhi kwamba Allah kwake ni jambo gumu zito, la, kwa nisba ya kuumba watu na kuumbwa kwa mbingu na ardhi, jambo la kuumbwa mbingu na ardhi ni kubwa zaidi, kwa sababu ya ukubwa wa vitu hivi na namna vitu hivi vilivyosheheni mambo mengi makubwa makubwa kuliko wanadamu. Lakini yeye subhanahu wa ta'ala, inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, au wao wameumbwa pasi na kutokana na kitu chochote, au wao ndio waumbaji, au utakwenda hivyo, au bali au achilia mbali. Je, wao wameumbwa pasi na kutokana na kitu chochote, au wao ndio waliumba?
Am khalaqu as-samawati wal ard, au wao ndio walioumba mbingu na ardhi? Bal la yuqinun, bali hawayaqini tu, wao hawana yaqini juu ya kile ambacho amekifanya Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulun khalaqahunna al-aziz al-alim. Ukiwauliza wao ni nani aliyeumba mbingu na ardhi, basi watasema wallahi ameziumba hizo mbingu na ardhi al-azizu, mwenye kushinda, al-alimu, aliyemjuzi. Am indahum khazainu rabbika, au wana wao hazina za Mola wako. Am humul musaytirun, au wao ndiye wenye kutawala, wanamiliki hazina za Allah subhanahu wa ta'ala, wanamiliki hizo hazina, wanazo. Am indahum khazainu rabbika, au wana wao hazina za Mola wako. Am humul musaytirun, au wao ndio wenye kutawala. Hawamiliki hazina za Allah subhanahu wa ta'ala, hawamiliki hazina za riziki, hazina za Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna yoyote katika wanadamu alladhi yamliku ataan wa man'a, kutoa na kuzuia, hakuna. Ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayemiliki hayo. Na wangepewa wanadamu mambo hayo, lakana al-insanu qatura, mwanadamu angelikuwa ni mchoyo, angezuia. Am lahum sullamun yastami'una fihi, au wana wao ngazi za kupandia mbinguni wanasikilizia huko. Am lahum sullamun yastami'una fihi, au wana wao ngazi za kupandia mbinguni wanasikilizia huko. Labda kuna habari wanaletewa kutoka mbinguni, kwa hiyo wana ngazi wenyewe za kupanda, wakasikiliza habari za mbinguni alafu wanakuja nazo. Faliyati mustami'uhum bisultanin mubin, basi na alete msikilizaji wao hoja zilizo wazi. Faliyati mustami'uhum, basi na alete msikilizaji wao bisultanin mubin, hoja iliyo wazi. Lete hujja, hujjatun dhahira bayina ala annahu istama'a ma yuqalu fi as-samaa, alete hujja zilizo wazi kwamba yeye amesikia habari zinazosemwa huko mbinguni, kama uwezo huo wanao. Am lahum sulamun, au wana wao ngazi za kupandia mbinguni, yastami'una fihi, wanasikilizia huko. Faliyati mustami'uhum bisultanin mubin, basi na alete msikilizaji wao hoja iliyo wazi. Am lahu albanatu, au ana yeye Allah watoto wa kike. Walakumul banun, na mna nyinyi watoto wa kiume. Am lahu albanatu, au ana yeye Allah watoto wa kike. Walakumul banun, na mna nyinyi watoto wa kiume. Maana wanadai kwamba jundullahi ta'ala banat, wanadai kwamba wale askari wa Allah tabaraka wa taala malaika ni watoto wa kike, lakini wao wanajipendelea watakuwa watoto wa kiume tu, kana kwamba wao. Kwa hiyo wanataka kusema kwamba wao ndio washindi, kwa sababu inafahamika anna man lahu albanin ghalibun ala man lahu albanat, yule ambaye ana watoto wa kiume watupu, kama akitoka ni jeshi hilo, basi atamshinda yule ambaye ana watoto wa kike watupu, kwa sababu aw man yunashu fil hilya, hivi yule anayekuzwa akalelewa katika vipambo, kwa maana mtoto wa kike wao hulelewa katika mapambo tu, wa huwa fil khisami ghairu mubin. Kwa hiyo wao wanasema kwamba malaika ni watoto wa Allah tabaraka wa taala, tena watoto wa kike, kama anavyosema Allah katika Qur'an, waja'alu almalaika, na wakawajalia malaika alladhina hum ibadur rahmani inatha, ambao wao ni waja wa Allah tabaraka wa taala, Allah mwingi wa rehma, kwa wao ni watoto wa kike. Ashahidu khalqahum, je wameshuhudia kuumbwa kwao? Ashahidu khalqahum, je wameshuhudia kuumbwa kwao hao malaika? Satuktabu shahadatuhum wa yusalun, utaandikwa ushahidi wao na wataulizwa. Waja'alu almalaikata alladhina hum ibadu rrahmani inatha ashahidu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yusalun, wakawajalia malaika ambao ndio waja wa Allah mwingi wa rehma kuwa ni wanawake. Je, walishuhudia kuumbwa kwao? Utaandikwa ushahidi wao na wataulizwa. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anasema yajaluna lillahi albanat, na wao wanamjalia Allah tabaraka wa taala watoto wa kike. Subhanahu, kutakasika kwake. Alafu anasema walahum ma yashtahun, alafu wana wao vile ambavyo wanavitamani, yani wao wanawatamani watoto wa kiume tu, kiasi ambacho idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, anapopewa bishara mmoja wao kwa mtoto wa kike kwamba mke wako amejifungua, mtoto gani wa kike, Basi unasawijika uso wake pale pale, unakuwa mweusi uso wake. Dhalla wajhuhu muswadda wa huwa kadhim, na hali ya kweli mwenye kuchukia na hasira. Yule anamwambia sitaki bwana, basi kashakasirika bwana, itabidi kufanya kikao, ondoka bwana, kika nini nini? Kwa sababu kaambiwa kuna mtoto wa kike. Akipata mtoto wa kiume atafurahi, dunia nzima itajua. Sasa nyinyi kumbe hamwataki hawa watoto wa kike. Mbona mwasema kwamba Allah tabaraka wa taala malaika ni watoto wake tena wanawake? Ashahidu khalqahum, je, wameshuhudia kuumbwa kwao? Sasa ndio anasema amlahul banatu, au ana yeye Allah watoto wa kike, walakumul banun, na mna nyinyi watoto wa kiume. Am tasaluhum ajra, au nawaomba wao ujira. Am tasaluhum ajra, au nawaomba wao ujira. Wewe Muhammad unawaomba ujira hawa? Am tasaluhum ajra, au unawaomba wao ujira. Fahum min maghramin muthqalun, na wao kwa sababu ya gharama ni wenye kuelemewa. Wahum min maghramin muthqalun, na wao kwa sababu ya gharama ni wenye kuelemewa. Hivi unapolingania waambie toeni pesa, utakusilimu itabidi ulipe milioni 2 uingie kwenye Uislamu. Kwa hiyo wanashindwa kukubali kwa sababu hawana milioni 2 mathalan. Kitu gani kinapelekea mpaka wao wasikubali haki? Ni kwa sababu wanaambiwa kwenye kukubali haki kuna gharama, kuna ujira unaotaka kwamba kushingi kwenye Uislamu kila mwezi utakiwa ulipe. Am tasaluhum ajra, au unawaomba wao ujira. Fahum min maghramin muthqalun, na wao kwa sababu ya gharama ni wenye kuelemewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameambiwa wazi, alikuwa akiwaambia na anaambiwa na Qur'an, qul, waambie, ma as'alukum alayhi min ajrin, mimi siwaombi nyinyi ujira wowote, wama ana min almutakallifin. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hataki kutoka kwao ujira. Sasa kwa nini wanakataa? Kwa nini hawaamini? Am indahum alghaibu, au wana wao elimu ya ghaib, fahum yaktubun, kwa hiyo wao wanaandika. Am indahum alghaib, au wana wao elimu ya ghaib, yani ma ghaba anin nas fahum yahfadhuna, kile ambacho kiko mbali na watu na wao wakawa wanakihifadhi. Jawabu, laysa indahum ilmu alghaib, hawana wao elimu ya ghaib. Bal inna ar-rasula sallallahu alayhi wasallam nafsuhu la ya'lamu shay'an min al-ghaib, Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye mwenyewe hajui chochote katika ilmu ya ghaib. Yakunu ash-shay'u fi darihi la ya'lamu, kinapatikana kitu kwenye nyumba yake wala yeye hajui. Hatta innahu dakhala dhata yawm والبرمة على النار تغلي باللحم ولم يعلم ما هو، حتى إن أبا هريرة رضي الله عنه كان معه فانخنس منه ولم يعلم لأي شيء ذهب. فالحاصل أن الرسول صلى الله عليه وسلم نفسه لا يعلم الغيب، hajui ghaib Mtume صلى الله عليه وسلم. قل لا أقول لكم عندي خزائن الله، waambie la aqulu lakum indi khazainu Allah, siwaambii nyinyi kwamba mimi nina hazina za Allah, wala a'lamu al-ghaiba, wala siwaambii kwamba mimi najua ghaib, mimi sijui ghaibu. Wala aqulu lakum inni malak, wala mimi siwaambii kwamba mimi ni malaika, siwaambii kwamba mimi nina hazina ya Allah, wala mimi sijui ghaibu, wala siwaambii kwamba mimi ni malaika, ana bashar wala a'lamu al-ghaib. Am indahum al-ghaib fahum yaktubun, au wana wao elimu ya ghaibu, kwa hiyo wao wanaandika. Am yuriduna kaida, au wanakusudia wao kufanya vitimbi. Am yuriduna kaida, au wanakusudia wao kufanya vitimbi. Falladhina kafaru humul makidun, basi wale ambao wamekufuru vitawarejea vitimbi vyao. Humul makidun, vitawarejea vitimbi vyao. Wale ambao wamekufuru vitawarejea vitimbi vyao, kwa sababu yamkuruna wa yamkuru Allahu wallahu khairul makirin. Unafanya vitimbi na anawalipa vitimbi Allah, na Allah ni mbora wenye kulipa vitimbi, mwenye kufanya vitimbi. Na walimfanyia vitimbi Mtume sallallahu alaihi wasallam kama anavyosema subhanahu wa ta'ala, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, kumbuka walipokufanyia vitimbi wewe wale ambao wamekufuru, liyuthbituk, ili wakufunge wewe, au yaktuluk, au wakuue wewe, au yukhrijuk, au wakutoe wewe. Wayamkuruna wayamkuru Allah, na wanafanya vitimbi na Allah anafanya vitimbi, anawalipa vitimbi subhanahu wa ta'ala. Wallahu khairul makirin, na Allah ni mbora wenye kulipa vitimbi. Kwa hiyo am yuriduna kaida, au wanakusudia wao kufanya vitimbi. Falladhina kafaru humul makidun, wale ambao wamekufuru vitawarejea wenyewe vitimbi vyao. Jumla hii jumla ismia.
Tarafaha munfasila bi dhamir al-fasl au mafsula bi dhamir al-fasl mimma yadullu ala at-tawkid wal-hasr, yani falkaidu lilladhina kafaru. Hakusema am yuriduna kaidan fahumul makidun. Na huu ni uslubu katika uslubu wa balagha. Ulama wa balagha wanaita al-idhhar fi mawdhi' al-idmar. Baada ya kusema fahumul makidun, sema falladhina kafaru humul makidun. Na katika hilo kuna asrari nyingi na mambo mengi katika mambo ya kibalagha na mambo ya kilugha. Moja katika hiyo wanasema ni tambihu al-mukhatab, kumzindusha yule mwenye kusemeshwa. Siku zote unapozungumza maneno yakawa yanafululiza kwa mtindo mmoja, usulubu mmoja, mtu anakwenda kitabia au kawaida ya mwanadamu, anakwenda anasikiliza, alafu anachoka. Akishachoka utaona anaanza kusinzia. Kwa hiyo katika fani ya khitaba lazima umbadilishie uslubu, mara kasinduka. Sasa Waarabu kwa kuwa wao ni mafasaha katika lugha zao, ukimbadilishia tu maana mahali palikuwa pawekwa dhamiri ukamwekea ismu dhahir, atashtuka, mbona kaika hili? Usingesema tu fahumu, kashashtuka. Wewe unaendelea na uslubu hivyo hivyo, badala ya kuna iltifat, pengine umetoka kwenye dhamiri ya mukhatab ukaenda kwenye ghaib, kutoka kwenye dhamiri ya ghaib mara umekuja katika dhamiri ya mutakallim, wafanya iltifati katika maneno, utakuta yashudu lintibah na kuwa makini kwenye kusikiliza. Hivyo hivyo katika lugha zote kuna asalibu na kuna namna za kuzungumza na watu na kuziteka akili zao. Wanadamu ni dhaifu sana, wanadamu ni dhaifu sana. Kwa hiyo huyu mwanadamu anachotwa na maneno. Wa inna min albayani la sihra. Mtume صلى الله عليه wasallam anasema hakika katika ufasaha kuna uchawi, uchawi wa kumteka mtu akili yake, kumuona hayuko kabisa katika ulimwengu huu, kwa ulimwengu mwingine, anakusikiliza tu namna hiyo, amekuwa kama zuzu, sikiliza hivyo ameteka kwa sababu ya maneno. Sasa Qur'ani imejengwa katika misingi ya ufasaha wa hali ya juu kabisa. Wale wanaojua maneno basi hawachoki kuyasikiliza. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema falladhina kafaru humul makidun. Kwa hiyo kama anavyosema katika nyingine, anasema wala yahiqu almakru sayyi'u illa bi ahli, havirudi havirejei vitimbi vibaya isipokuwa vitamrejea yule mwenyewe. Wewe ukichimba shimo utatumbukia wewe mwenyewe, utakuwatega wenzako ukatumbukia, utaingia wewe. Ukitega jambo baya hivi ili wapate wenzako, itakurudia wewe mwenyewe uovu wako. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam. Am lahum ilahun ghayru Allah, au wana wao muabudiwa mwingine asiyekuwa Allah. Subhanallahi amma yushrikun, kutakasika kwa Allah na kile ambacho wanamshirikisha. Am lahum ilahun ghayru Allah, au wana wao muabudiwa mwingine asiyekuwa Allah. Subhanallahi, kutakasika kwa Allah amma yushrikun, na kile ambacho wanamshirikisha. Wa yarau kisfan minas samai saqita, na wakikiona kipande cha mbingu ni chenye kuanguka. Wa yarau kisfan minas samai, na wakikiona kipande cha mbingu saqitan, ni chenye kuanguka. Yaqulu, wanasema au watasema, sahabun markumun, ni mawingu yenye kubebana. Sahabun markumun ni mawingu, sahabun markumun ni mawingu yenye kubebana. Wa yarau kisfan minas samai saqita, na wakikiona kipande cha mbingu ni chenye kuanguka. Yaqulu, wanasema au watasema, sahabun markumun, ni mawingu yenye kubebana. Wa hadha yadullu ala annahum yarawna annahum ala alhaq. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika tafsiri yake asema, na hili linafahamisha ya kwamba wanajiona kuwa wao katika haki, hata wa annahum ghairu mustahiqina al'adhab, na kwamba wewe wao si wenye kustahiki adhabu. Wanajiona wao kwenye haki na kwamba wao si wenye kustahiki adhabu. Hata ukiona kwamba kuna dalili na ishara za adhabu zinakuja, unaona hii sio yetu, sio sisi, sisi hatuwezi kuadhibiwa, kwani tuna ubaya gani sisi mpaka tupatwe na hili? Sisi tumefanya baya gani sisi? Wajiona wao kwenye haki. Wa annahum ghairu mustahiqina al'adhab, na kwamba wao si wenye kustahiki adhabu. Wa anna hadha alkisfa an-nazil qit'un min al'adhab ma hiya illa suhubun mutarakima, na kwamba hiki kipande chenye kushuka ambacho ni kipande cha adhabu, wanaona kwamba hakikuwa hicho isipokuwa ni mawingu yenye kupandana, kama vile walivyosema watu wa kabila la Ad wakati walipoona upepo wa adhabu unakuja katika falamma raauhu aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha aridun mumtiruna bal huwa masta'jaltum bihi rihun fiha adhabun alim tudammiru kulla shay'in biamri rabbiha faasbahu la yura illa masakinuhum. Kwa hiyo wanaona kwamba wao hawastahiki adhabu. Kwa hiyo hata adhabu ikianza kutokea wanaona kwamba sio sisi, Likitokea janga kubwa ambalo linakuwarudisha katika haki, wafanywe kwamba wao watanabai, waona kwamba ni jambo tulimetokea hata mwaka ule kulitokea jambo kama hili. Hawataki kusema kwamba hii ni adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanasema hadha sahabun markum, yaqulu sahabun markum, wanasema haya ni mawingu yenye kupandana au yenye kubebana. Fadharhum, basi waache wao, hatta yulaqu yawmahum alladhi, mpaka watakapokutana na siku yao ambayo fihi yus'aqun, katika siku hiyo watafishwa. Fadharhum hatta yulaqu yawmahum alladhi fihi yus'aqun, waache wao, basi waache wao mpaka watakapokutana na siku ambayo wao watafishwa, siku ya kufa hiyo, waache tu. Fihi yus'aqun, yani utruk haulai fa inna ma'alahum ila almaut, waache hao kwa sababu hatima yao ni kwenye kifo. Wa infarru, wajapo wakakimbia. Wa hum idha laqu yawmahum alladhi yu'adun, na wao pindi watakapokutana na siku yao walioahidiwa, arafu annahum ala albatil, ndio watajua kwamba wao wako juu ya batil. Wa anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ala alhaq, na kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko juu ya haki. Yauma la yughni anhum kaiduhum shay'a, siku ambayo havitawasaidia wao vitimbi vyao kitu chochote. Yauma la yughni anhum kaiduhum shay'a, siku ambayo havitawasaidia wao vitimbi vyao kitu chochote. Wala hum yunsarun, wala wao hawatanusuriwa. Yauma la yughni anhum kaiduhum shay'a, siku ambayo havitawasaidia wao vitimbi vyao kitu chochote. Wala hum yunsarun, wala wao hawatanusuriwa. Wa inna lilladhina dhalamu, na hakika watastahiki waliodhulumu, au hakika watastahiki wale ambao wamedhulumu, adhaban duna dhalik, adhabu nyingine isiyokuwa hiyo, yani duna aladhab almaut, wa huwa ma usibu bihi min aljadb walqaht walkhawf walhurub wa ghairi dhalika mimma kana qabla almaut, kwa sababu wao wamesibiwa kwa adhabu hiyo kabla ya kufa kwao, wamepatwa na ukame, wamepatwa na hofu, vita, njaa. Wa inna lilladhina dhalamu adhaban duna dhalik, na hakika wanastahiki wale ambao wamedhulumu adhabu nyingine isiyokuwa hiyo. Walakinna aktharahum la ya'lamun, lakini wengi wao hawajui. Walakinna aktharahum la ya'lamun, lakini wengi wao hawajui. Wasbir lihukmi rabbik, naendelea kusubiri hukumu ya Mola wako. Wasbir, amri istimrari, naendelea kusubiri hukumu ya Mola wako. Fa innaka bi'ayunina, hakika wewe ukatika uangalizi wa macho yetu. Fa innaka bi'ayunina, hakika wewe ukatika uangalizi wa macho yetu. Wengi katika waliotafsiri wamefanya tawili katika aya hii, wakakopesha kuthibitisha swala la aini llahi tabaraka wa taala, kwa sababu katika aya hii, fi hadhihi alaya ithbatu alaini lillahi azza wa jalla wa hiya haqiqiyatun walakinaha la tumathilu a'yun alkhalqi liqawlihi ta'ala laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir. Kwa katika aya hii kuna ushahidi na kuna dalili ya kuthibitisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana aini. Kuna maelezo mengi kuhusiana na aya hii, mbona imekuja kwa jamu? Je, kwani Allah tabaraka wa taala ana ayun ana kadha? Hii sio mahala pake katika kuelezea hili, tushaeleza na tutakueleza mara nyingine insha Allah katika vitabu vya aqida. Wasbir lihukmi rabbika fa innaka bi'ayunina, naendelea kusubiri hukumu ya Mola wako, hakika wewe uko katika uangalizi wa macho yetu. Wasabbih bihamdi rabbik, na mtakase pamoja na kuvaana na kumsifu Mola wako. Hina taqum, wakati unaposimama. Wasabbih, na mtakase, bihamdi rabbik, pamoja na kuvaana na kumsifu Mola wako. Bihamdika, pamoja na kuvaana na kumsifu Mola wako. Hina taqum, wakati unaposimama, yani unapomsabihi Allah basi namhimidi pia, ndio maana ya kuvaana na kumhimidi Mola wako. Yani unaposabih vaana na kumhimidi, kwa maana ukimsabihi Allah basi muhimidi pia. Na ndio maana katika adhkari nyingi zilizokuja utaona kuna himdi, kuna tasbih na himdi. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. وتسبح وتحمد، تسبح ربك وتحمده. Wasabbih, na mtakase Msabbih bihamdi rabbika, pamoja na kuvaana na kumsifu Mola wako. Hina taqum, wakati unaposimama kuswali. Hina taqum, wakati unaposimama, ay min majlisik, unaposimama kutoka kwenye majlisi yako, au hina taqum min manamik, unaposimama kutoka kwenye usingizi, kutoka kulala. Fahiya amma, hii ni amma. Lakini pia unaposimama kwa ajili ya sala. Wa min al-layli fasabbihuhu, na katika sehemu ya usiku mtakase yeye. Wa min al-layli fasabbihuhu, na katika sehemu ya usiku mtakase. Wa idbara an-nujum, na zinapotua nyota. Wa idbara an-nujum, na zinapotua nyota. Wakati wa kutua nyota ule, wakati gani nyota zinatua zinatoweka? Ni wakati wa fajr. Nyota zinatoweka katika wakati wa alfajiri. Alfajiri ni inapoingia, yani wakati adbariha, wa huwa hal murad adbaru dawiha biintishari nuri shams au idbari dhawatiha inda alghurub, faljawabu hadha wa hadha, والمراد بذلك صلاة الفجر. لما كسديوا هاي صلاة الفجر، لأن صلاة الفجر بها تدبر النجوم، وسبب صلاة الفجر nyota zinakuwa zinatoweka. Na salatu al-fajr na salatu al-asr ndio sala bora katika zile sala tano. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, innakum satarawna rabbakum kama tarawna al-qamara laylatal badri fa in istata'tum alla tughlabu ala salatin qabla tulu'i ash-shams wa salatin qabla ghurubiha faf'alu. Hakika nyinyi mtamuona Mola wenu kama kuona kwa huu mwezi wa usiku wa mwezi mpevu. Kwa hiyo mkiweza nyinyi kutoshindwa na swala ya kabla ya kuchomoza jua na swala ya kabla ya kuzama jua, salatul asr, swala ya kabla ya kuchomoza jua na swala ya kabla ya kuzama jua. Swala ya kabla ya kuchomoza jua salatul fajr, swala kabla ya kuzama kwa jua ni salatul asr. Mkiwa hamtashindwa, fafalu, fanyeni hilo, swalini swala hizo. Kwa hiyo wa minal layli fasabbihu, na katika sehemu ya usiku mtakase yeye. Wa idbara nujum, na zinapotua nyota. Wa bihadha intaha alkalamu bima yassara Allahu azza wa jalla ala surati at-Tur. Nas'alu Allah ta'ala an yanfa'ana bima 'allamana wa yahdiyana siratahu almustaqim wa an la yazigha qulubana ba'da idh hadana wa yahab lana minhu rahmatan innahu huwal wahhab. Itakuwa tumefika mwisho wa surati at-Tur, na mbele yetu kuna suratu an-Najmi. Wan-najmi idha hawa, ndio sura ambayo iko mbele yetu. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.